Mwambie jirani yako Oktoba tunatiki. Hajasikia, mwambie Oktoba tunatiki. Halo? Hapo vipi? Yaani wataweza kweli? Asante sana Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, niseme itifaki imezingatiwa. Ndugu zangu wana Bariadi, wana Simiyu, chini ya uongozi imara wa Dr. Samia Suluhu Hassan tumeelekezwa kwenye ilani kuongeza idadi ya watalii. Nasimama hapa kifua mbele kusema kwamba tumefikisha watalii milioni 5.3, lakini na kuongeza mapato dola za Kimarekani bilioni 3.9 na kazi inaendelea. Pamoja na maelekezo haya, Mheshimiwa Rais ametuelekeza utalii unapaswa kuwa baraka, uhifadhi unapaswa kuwa baraka. Tuhakikishe kwa namna yoyote masuala ya changamoto ya wanyama wakali na binadamu yanadhibitiwa. Mheshimiwa Rais alituelekeza kurekebisha kanuni za kifuta jasho na kifuta machozi. Mheshimiwa Rais, nasimama kifua mbele kusema kwamba maelekezo yako uliokuwa Tanga, ziara ulipokuwa Tanga na maeneo mengine tumetekeleza. Hivi sasa ninapoongea hapa Bariadi, tunao wataalamu wako uwandani wanalipa kifuta jasho na kifuta machozi kwa majina tuliyopokea kutoka halmashauri ya Bariadi tarehe 23 mwezi wa 4 2025, majina ya wananchi wasiopungua 240. Dr. Samia Suluhu Hassan oye! Sambamba na hilo, Mheshimiwa Rais, kama ulivyotuelekeza, tumehakikisha kwamba tunaweka vikosi vya askari katika maeneo mbalimbali ili kudhibiti changamoto ya wanyama wakali. Ninasimama hapa kusema kwamba tumekwisha weka vituo katika eneo la Handajenga, tunao askari mahali pale. Eneo la Duma askari wako pale. Ndabaka tunao askari uwandani, na tunaendelea kuongeza kituo cha Mwauchumu. Eneo hili pia ni eneo muhimu. Sambamba na hiyo, Mheshimiwa Rais, pamoja na sisi kuweka vituo, tumesema tuelimishe vijana wetu katika vijiji, na tunawaelimisha kupitia chuo chetu cha Likuyu Sekamaganga, na elimu nyingine wanapatia hapa hapa katika mkoa wetu wa Simiyu na Bariadi. Hivi sasa tunatoa mafunzo kwa vile Game Scout wasiopungua 390 kutoka vijiji takriban 13, na nitavitaja kama ifuatavyo. Tunatoa elimu eneo la Nyamikoma, eneo la Senta, Igabanilo, Mwantimba, Matongo, Salalia, Mwauchumu, Chungu, Damidami, Halawa, Ihusi, Mwasilimbi, Mwasinasi. Sambamba na hiyo, Mheshimiwa Rais, tunaendelea kutoa vitendea kazi mbalimbali ili kudhibiti wanyama hawa wakali waharibifu. Tunatoa vitu kama tochi, vuvuzela, filimbi, ndege nyuki, mabomu baridi katika vijiji mbalimbali vikiwemo Nyamikoma, tuko hapo. Senta tayari askari wetu Rangers wako hapo. Igabanilo, Mwantimba, Matongo, Salalia, Mwauchumu, Chungu, Damidami, Halawa, Ihusi, Mwasilimbi na Mwasinasi. Tunakushukuru sana kwa maelekezo yako. Lakini pia tunaendelea kufunga kola kwa viongozi wa tembo ili kuweza kuwafuatilia mienendo yao. Sambamba na hiyo, Mheshimiwa Rais, tunazo namba za simu. Tunaomba wananchi kila kijiji zile namba zibandikwe, kila kitongoji tubandike hizo namba. Inapotokea changamoto ya wanyama hawa tuambizane haraka sana, tutakuwa mahali hapo. Sambamba na hilo, tumeweka minara. Minara hii inasaidia kuangalia mienendo ya tembo kwa kutumia darubini maalum, tunaita observation tower. Tuna minara katika vijiji vya Ihusi, vijiji vya Senta, na minara mitatu inaendelea kijiji cha Salalia, tunaendelea. Pamoja na hayo, Mheshimiwa Rais ameridhia Wizara ya Maliasili na Utalii kuwa na retention 51%.
Retention maana yake mapato tunayopata yanabaki TANAPA, yanabaki Ngorongoro, ili tuweze kuongeza mabwawa, tuweze kuongeza askari, doria ziongezeke. Hii yote ni kwa ajili ya sisi wa Tanzania. Huyu ni rais anayemjua Mtanzania alipotoka, alipo na anakoenda. Nauliza, nani kama Samia? Nani kama Samia? Mwambie jirani yako Oktoba. Halo. Asanteni sana.
Asante Mheshimiwa Waziri.